Kutokana na changamoto hiyo kubwa, imemwibua mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kukutana na viongozi wote wa ngazi za vijiji, mitaa, zimamoto na mawakala wa misitu TFS ili kuweka mkakati wa kudhibiti majanga ya moto na kwamba majanga hayo yameathiri pakubwa mapato ya serikali na wananchi.
Miaka miwili na nusu una hasara bilioni 400 point kwenye moto. Hatuwezi tukaliacha hili jambo. Na kama nilivyozungumza DAS, mapato ya mkoa wa Njombe sehemu kubwa yanategemeana na ushuru kwenye mazao ya miti. Whether ni shamba au ni mbao au ni magogo au ni mabanzi ama nguzo. Kwa hiyo vitu vyote lazima tujue kwamba uchumi wetu uko hapa, na namna nzuri ya kufanya ni kupata ushauri mzuri kutoka kwenye ofisi ya TFS na ofisi ya zimamoto, ambao haya ni maeneo yao ya umahiri. Tunapoenda kwa wananchi kwenye vikao vya kuanzia Jumatatu ni kwenda kutoa elimu ili wote sasa kwa pamoja tuje pamoja, kwamba kila mmoja analo jukumu na kama kuna sheria ndogo ya kutekeleza.
Awali akiweka bayana sababu za kukithiri kwa majanga ya moto na namna ambavyo yanakatisha tamaa ya uwekezaji mkoani Njombe, baadhi ya washirika wa mkutano huo wamesema migogoro ya ardhi na mirathi pamoja na wivu ni chanzo, hivyo ni vyema zikawekwa sheria kali ili kudhibiti.
Tunachoma mkaa kila wakati, hatuna msimu maalum. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna uchomaji wa moto wa makusudi katika wilaya yetu ya Njombe. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo watu wanaanzisha moto kwenye maeneo ya wenzao.
Visasi. Unaweza ukaona moto unaungua lakini haujaanzia kwenye barabara. Barabara imelimwa vizuri, ni pana, lakini moto umewaka. Kinawasha.
Ili kufanikisha vita dhidi ya wanaosababisha moto kichaa, mkuu wa mkoa wa Njombe amewataka wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Njombe kuona namna ya kuanza kuwapa posho wenye viti wa vijiji, mitaa, kwa kuwa ndio wana jukumu kubwa la kulinda mapato, jambo ambalo limepokelewa kwa mikono miwili na kisha kutoa hisia zao.
Kamati ya fedha ikae kwenye robo inayofuata, nataka kuona, nitaita hapa kikao, kila mkurugenzi atakuja hapa na mkeka wa wenye viti wake wanalipa posho shilingi ngapi. Hapa hakuna kazi ya kule, wanakusanyia hela hivi.
Umetupa moyo wa kuweza kwenda kufanya kazi kwa sababu Baba umesema. Ni kweli sisi wenye viti hatulipwi hata senti moja kwenye mitaa yetu.
Posho basi ni vizuri sisi kama waheshimiwa wenyeviti tukafikiriwa, kwa sababu moja ya majukumu makubwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yanagusa ngazi za chini kama wenyeviti